Unaongopa.
Kwa nini?
Kwa nini wewe kila kitu huoni?
Sasa mbona niuliza kana
Basi Dullvani tuseme itakuwa anaogopa kuwaongelea hao watu.
Sijaona kitu chochote, sijaona hivyo vitu unavyoniambia.
Sure.
For real, sijaona. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijaona, nikikosea.
Mtu amekupa nafasi sasa hivi ya kumshauri Dulla Makabila na Rushaynah, utawashauri nini?
Kwa nini ni washauri?
Kupitia status ya mahusiano yao.
Wana mahusiano kumbe?
I don't know, ila tumeona Rushaynah ametoka nje ya nchi juzi kaja kamsupport Dulla Makabila kwenye show yake alienda kuperform wapi huko maeneo ya sijui ni Buza sijui ni wapi. Ile pia ilileta sintofahamu kwa mashabiki. Je, baada ya Manara kumwaza Zailisa na Dulla Makabila ameamua kulipiza kwa Rushaynah?
Yaani unaniuliza vitu ambavyo hata sijaviona.
Dullvani?
Sijaona kweli. Yaani ndio unaniambia ni vigeni.
Hebu tuambie ulichokiona basi. Mtandaoni unapopita unakutana na nini?
Naona tu vitu vingine vingine lakini hivyo sijaviona.
Kabisa.
Kabisa, yani huwezi ukaamini. Sijaona, yani sijui nani ana mahusiano na nani, sijui imekuwaje, sijui nani kaendaje, yani I don't know.
Hivi Dullvani?
Yeah.
Sasa hivi ukiambiwa uchague aina ya star hapa Bongo anayetumia gari nzuri, wa kwanza kumappreciate atakuwa nani?
Wa kwanza mimi na Mercedes Benz.
Eh?
Wa kwanza mimi kwa sababu natumia gari luxury, gari ya gharama, natumia Benz. Kwa hiyo natumia, ni moja ya wasanii ambao wana gari kali, kwa hiyo wa kwanza ni mimi.
The first Dullvani.
Of course.
Which country in Tanzania?
How?
Kwa sababu wewe umesema wewe ndio wa kwanza, yani utajiappreciate wewe. It means wewe ndio unayetumia gari kali kuliko macomedian wote, kuliko mastaa wote hapa Bongo.
Ipo hivyo.
Kabisa. Lakini niliona kuna comment kwamba anayetumia range sasa hivi mtu wote, Juma alisema mtu wote anayetumia range yeye ni Zuchu.
Alisema?
Alisema mtu yote anayetumia range yeye ni Zuchu.
Sasa hiyo kasema Juma, mimi sijajua, labda ukamuulize, mimi sijajua kiukweli. Yeah.
Tutegemee.